Hapa chini. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hii tarehe ni tarehe ngapi.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo kuna sehemu imekuonyesha kabisa kata hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utafata jinsi ilivyoandika. Kwa hiyo nitakikata hapa na nyinyi mkiwa mnakiona.
Sawa. Anakata.
Nitakifungua hivi na ukishafungua kuna vitu vifuatavyo.
Umeona kakikata. Na ukimaliza hapo unanipa napima mimi hapa hapa na hicho hicho. Ehe.
Sawa sawa.
Mm.
Ukifungua kunakuwa kuna bahasha. Hii bahasha ni kwa ajili ya kutunzia majibu baada ya kujipima.
Mm. Mm.
Utaweka kipimo chako humu na utampelekea mtoa huduma aliyokupatia huduma.
Mhm. Mm.
Lakini pia kunakuwa kuna hii package ambayo inakuwa ina kipimo chenyewe ambapo vinakuwa vimechorwa kwa nje.
Mm. Ndio.
Haya huko ni maji ambayo yanatumika kwenye kupimia, lakini hiki ndo kipimo chenyewe halisi ambacho nimesema kinakaa kama mswaki fulani hivi.
Mm. Mm.
Lakini hapa katikati kunakuwa kuna kitu kimetenganisha kati ya maji na nani. Lakini pia ukiangalia vimekuchorea kabisa kwamba uelekeo vimeelekea vipi na kuna sehemu tena ya kukatia ambayo imeelekezwa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hutakiwi kukata huku chini, inabidi ukate huku juu ambapo kuna maelekezo.
Huku juu. Mm.
Lakini pia kwenye hii package kunakuwa kuna base tunasema ama kitako ambacho tunakitumia
Mm. Mm.
kwenye kusimamishia kile kipimo chetu ambacho ndo hichi takiweka hapa. Lakini zaidi ya hivyo kunakuwa kuna karatasi ya maelekezo kama nilivyosema, ambayo inakuwa ina picha na ina maelezo ya Kiingereza na Kiswahili pande zote mbili.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa mtu mpokea huduma kujihudumia mwenyewe kama mnavyoziona hapa.
Aha. Ndio. Tunaziona hapo. Mm.
Na kuna maelekezo saa lazima una
Tukimaliza mimi napima hapa, majibu yatoke hapa hapa. Ehe.
kuna maelekezo ya saa na huduma na vitu vyote ambavyo vinahitajika.
Mm.
Na mwishoni kabisa huku utakuta imeandikiwa kabisa kwamba dakika 20.
Mm.
Kwa maana yake inabidi tusubiri dakika 20 majibu yetu yanakuwa yako tayari.
Mm. Aha.
Sasa tutaenda kufungua hichi kipimo chetu.
Mm.
Kitako hichi hapa tumeshakiweka ama base na tutafungua.
Mm.
Kwenye kufungua hatuanze kufungua upande wa kipimo kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Tunaanza kufungua upande wa haya maji ambayo ndo tunatumia.
Ndio.
Kwa hiyo tutafungua upande wake.
Mm. Msikilizaji, zoezi la kupima mimi litakuwa pia moja kwa moja hapa, dakika zake bado zipo. Peter Tungu atanichukua video hapa tukipata kupima virusi vya ukimwi tuone.
Haya, ukishaifungua pia lazima uangalie tarehe ya kuexpire inakuwa imeandikwa pia kwenye haya maji.
Mm. Mhm.
Na haya maji kwenye video nafikiri watu ndio wataona vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hutaki kuyafungua hivi, maana ukiyafungua hivi unaweza ukafungua na yakamwagika.
Mm.
Kuna sehemu kama zimebonyea kwa pembeni. Kwa hiyo ukishaishika unashika namna hii na unaisukuma kwa dole gumba.
Mhm.
Hichi kizibo chake cha juu. Ukisha kisukuma kitafunga kirahisi kuliko ukifungua kwa mikono miwili.
Mhm. Mm.
Baada ya ku nanili
Mikono miwili. Mm.
utaipachika kwenye hichi kidude chako ambacho ni cha kuwekea nanili hichi kipimo.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo tutakuja kwenye kipimo chetu sasa halisi.
Mhm. Mm. Mm.
Tutakifungua upande wa kipimo pia.
Mm. Mm.
Tutakifungua.
Sasa mimi nataka nipime ujue.
Okay, sawa, hakuna shida.
Sawa.
Uzuri karatasi ya maelekezo ipo.
Hapa hapa na wewe ukuwepo.
Okay, sawa. Kipimo chetu ndo hichi hapa.
Hapa hapa.
Ukisha kitoa kinakuwa kina mfanano huu.
Ndio, kama mswaki hivi nakiona hapo.
Kama mswaki. Na ukiangalia maelekezo hapa yanavyosema, baada ya kukitoa utakipitisha kwenye taya la juu hapa, kwenye taya la juu mara moja, utaanzia mwanzo wa taya mpaka mwisho kwenye fizi manake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Baada hapo utakuja upande wa chini utapitisha juu mwanzo mpaka mwisho kwenye fizi.
Mm. Mm.
Baada ya hapo kile kipimo chako utakitumbukiza kwenye yale maji ambayo unapimia.
Ya
Baada hapo tutasubiri kwa muda dakika 20, majibu yetu yanakuwa yako tayari.
Ah, itakuwa tayari. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni procedure moja ambayo ni rahisi sana kuifanya, wala haihitaji muda mrefu sana.
Mm. Mm. Aha.